Karibu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa ikikuletea masomo, makala na elimu mbalimbali kuhusu nyota na maumbile. Nikukaribishe katika siku ya leo ya Jumamosi ili uweze kutambua utabiri wa nyota yako. Nitumie muda huu kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii na ni mara ya kwanza unakutana na masomo yetu. Hebu subscribe channel yetu, vile vile usiache kubofya alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa pindi tunapoweka somo letu jipya. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata utabiri wa nyota yako. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Kwa siku ya leo ya Jumamosi, wewe mwenye nyota ya punda, hii ni wiki inayoishia vizuri kwako. Unatakiwa kutokupoteza ufanisi wako wa kufanya kazi, kwa maana unapaswa kuacha uvivu ambao umekutawala katika siku za hivi karibuni. Ni kweli mambo yako yanaenda, lakini hili lisikufanye uwe mwenye kubweteka na kujisahau. Jitume katika kufanya kazi ili kutimiza malengo yako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya pinki ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, hebu punguza kuwa msiri. Katika mahusiano yako, huo usiri unaouendekeza kwa hakika utazidi kukufanya uwe mnyonge na kujihisi huna amani. Vile vile utajiona umekosa uhuru. Tunakushauri kuliweka wazi jambo hilo kwa mwenza wako, licha ya kuwa ni chungu na linakutatiza. Hebu mwambie ili aweze kutambua makosa yake. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, tunakushauri kutunza fedha zako na kuweka mpangilio mzuri wa matumizi yako, kwa maana hizi fedha unazozipata sasa, huko mbeleni kuna ukame na ukata mkubwa unaokunyemelea. Watu wengi watakulilia shida, na miongoni mwao ni watu wako wa karibu. Hawatajali kama unacho au huna. Jitahidi kutunza hiyo mali unayoipata kwa sasa ili iwe silaha yako katika kipindi chako kigumu kinachokuja. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, huu mgogoro unaoona umetawala kwenye mahusiano yako yanatokana na umbali uliokuwepo kati yako wewe na mwenza wako. Cha msingi zaidi ni kuongeza subira na busara katika mahusiano yako. Usichukue tu maamuzi ambayo hayana mpango, maana yatakuletea majuto. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Zidisha maombi yako kwa Mola wako, kwa maana bahati zinaonekana zimeanza kufunguka kwako. Hii ni wiki inayoishia vizuri kwako. Cha msingi zaidi kutokukata tamaa na kuongeza bidii katika kazi zako. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeupe ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana kuwa ahadi zako hazitimii kutoka kwa mpenzi wako. Anakupa ahadi nyingi nzuri na zenye kukuvutia. Sasa huu ni wakati wako wa kuweza kuwa karibu na mwenza wako na kumuonyesha furaha. Kitendo cha wewe kujiweka karibu kwake kitakufanya upate majibu katika yale maswali yanayokutatiza juu yake. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, katika siku ya leo ya Jumamosi, jiandae kupokea ahadi nyingi ambazo zitakuja kutimia. Ahadi hizo zitakuwa ni ahadi zenye faida kubwa sana kwako. Hakikisha ukifanya jambo unafanya kwa nia moja. Na vile vile usisahau kuwa kuna uadui unakuandama katika maisha yako. Usiwe na mashaka, yale unayoyapigania yatatimia, unahitaji kupambana zaidi. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, tumia nyakati hizi kuifanya furaha itawale katika mahusiano yako. Ikiwa mtaishi kwa furaha wewe na mwenza wako, kwa hakika mtafungua milango ya mafanikio na mtafika sehemu mnayohitaji. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, inaonekana umuhimu wako kwenye familia ni mkubwa sana, kiasi ambacho majukumu yote yanaegemea kwako na unajihisi kuelemewa. Usikate tamaa, hayo majukumu ndiyo neema zenyewe. Cha msingi zaidi ni kupangilia vizuri mikakati yako ili uweze kutimiza majukumu yanayokukabili. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, Kuna ugumu ugumu unaotawala kwenye mahusiano yako, lakini hili si tatizo kwako, kwa maana upande wa nyota yako inaonekana kwenye mapenzi kuko sawa. Jitahidi kuwa na subira na kuweka mambo yako sawa ili mapenzi yako yazidi kushamiri kwa mwenza wako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, nyota yako imetawaliwa na mitihani isiyoisha, lakini vile vile inaonekana kuna jambo liko moyoni linakutatiza kwa muda mrefu. Umekuwa ukijiona mpweke na mnyonge sana kwa sababu ya jambo hilo. Tunakushauri kutafuta njia bora ya kutatua shida zako ili uweze kuishi kwa amani na furaha. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado mapenzi yanaonekana ni tatizo kwako. Ule mwiba tuliouzungumza katika siku za nyuma unaonekana bado unaendelea kukuchoma taratibu taratibu. Tunakushauri kupambana ili kuhakikisha kuwa mahusiano na mapenzi yanakaa sawa kinyota. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Hii wiki inaisha vizuri kwako wewe mwenye nyota ya Mizani. Unaweza kupewa taarifa ya kupata kazi mpya. Yale maombi yako uliyoyaomba yanaonekana kutimia. Lakini vile vile inaonekana kuna ahadi nyingi zitatimia katika mwisho wa wiki hii. Hebu fuatilia ahadi zako. Tunakushauri kuvaa nguo za rangi nyeupe katika siku ya leo ya Jumamosi ili kuweza kuvuta bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuacha kulaumu. Cha msingi zaidi unatakiwa kupiga moyo konde na kupuuza baadhi ya mitihani unayopitia. Hebu pambana kuangalia tatizo lilipo ili upate kulifumbua. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kufanya mawasiliano na watu, lakini vile vile uwe karibu na wakubwa zako, kwa maana watakusaidia kufungua vifungo vilivyotawala kwenye nyota yako. Hii ni wiki inayoisha vizuri na yenye matumaini makubwa kwako. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia nguo za rangi ya damu ya mzee ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika upande wa mahusiano na mapenzi umekuwa ni mwenye kupuuzia mara kwa mara, lakini kiukweli una matatizo makubwa sana katika mahusiano yako ya kimapenzi. Tumia fursa ulionayo kupata utatuzi ili uweze kuishi kwa amani. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, wiki hii inaonekana inaisha vibaya kwako, kwa maana inaonekana utagombana sana na watu na mitafaruku itatawala sana kwenye maisha yako, hususan kwenye mahusiano pia. Na usipokuwa makini, huenda mpenzi wako akakukimbia kabisa. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia nguo za rangi ya damu ya mzee ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri kuto kukata tamaa. Lile lengo ulilokuwa nalo kwa mpenzi wako ni vyema ukaliwekea matumaini mapya, kwa maana ipo njia ya kufanikiwa. Hiki ni kipindi ambacho utapitia mifarakano mingi na ugomvi, kwa kuwa nyota yako inaonekana imechafuka. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, hii ni wiki yako ya mafanikio. Kwa namna inavyoisha inaonekana itaisha vizuri kwako. Na ukiona unashindwa kulitimiza hilo, basi ujue kuwa wewe ni miongoni mwa wale watu wenye nyota ya Mbuzi ambao wametawaliwa na vifungo vikali, kwa maana mfumo wako wa nyota unaonyesha hivyo. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia nguo za rangi ya damu ya mzee ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano yako yanaonekana yatadumu kwa muda mrefu, kwa sababu busara, hekima na imani vimetawala. Hebu usiache, shikilia hapo hapo. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Wewe mwenye nyota ya Ndoo, tunakushauri mwishoni mwa wiki hii kufikiria sana kabla ya kutenda. Uamuzi wako wa kukurupuka utakupelekea kwenye matatizo. Cha msingi zaidi ni kutafuta ushauri kwa marafiki na jamaa zako wa karibu ambao wenye uelewa na wenye uwezo wa kukushauri vizuri. Na bila ya kufanya hivyo, unaweza kupata hasara ya kifedha katika biashara zako na mambo yako kwa ujumla. Katika siku ya leo ya Jumamosi tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijani ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, malengo yako ya kimapenzi utayafikia, lakini unapaswa kupambana sana na vikwazo vya mapenzi dhidi yako. Lakini si wewe peke yako tu, hata mwenza wako. Mnahitaji kuwa wavumilivu sana.
Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota hii ya samaki, tunakushauri kuandaa begi lako la safari, maana inaweza kutokea safari ya ghafla au kupata taarifa ambazo hukuzitegemea. Ingawa hautakuwa mtu mwenye furaha kubwa, lakini tarajia mambo yako yatakuwa mazuri. Katika siku ya leo ya Jumamosi, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako.